بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فإن كتاب الشمائل للإمام الترمذي رحمه الله تعالى كتاب عظيم ومؤلف مبارك في باب من أشرف أبواب العلم وأجلها، ألا وهو شمائل نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وخصاله المنيفة، وصفاته الشريفة، وأخلاقه الرفيعة، وآدابه الكريمة، ومعاملاته الطيبة الحسنة، صلوات الله وسلامه عليه. Kitabu kinachoitwa Ash-Shamail cha al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa Muhammad bin Isa ibn Sawra at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala ni kitabu kitukufu sana, kitabu chenye baraka, kitabu ambacho kimekusanya milango mitukufu, nao ni mlango wa sifa za Mtume sallallahu alayhi wasallam na tabia zake na mwenendo wake na adabu zake. Kwa hiyo kitabu tulichokuwa nacho Ash-Shamail, Al-Imam At-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala amekitunga kitabu hiki akakusanya tabia zote, kwanza kuanzia masala ya khulqu na khalqi au khalqi nabii sallallahu alayhi wasallam, sifatu sallallahu alayhi wasallam khalqiyya wa khuluqiyya, sifa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam za kimaumbile na sifa zake za kitabia, kwa sababu ukisema khalqiyya maana yake ni maumbile na khuluqiyya maana yake ni tabia, akhlaq. Kwa hiyo amemuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa mujibu wa vile ilivyothibiti kutoka kwenye mafunzo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sio kwenye habari za kuokota ukota. Wanasema wanawachuoni kama al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala alipokuwa akisherehesha na kuifafanua aya inayosema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira, yani aya 21 ya sura al-Ahzab, kusema Allah, hakika mna nyinyi kwa mtume wa Allah kiigizo chema, yani ruwaza njema au kiigizo chema kwa yule ambaye anamtarajia, anamwamini Allah, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir, ni yule ambaye anamtarajia Allah subhanahu wa ta'ala na atarajia malipo mema siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na akamdhukuru Allah kwa wingi. Al-Hafidh Ibn Kathir katika kitabu chake Tafsiru al-Qur'an al-Azim akasema kuhusiana na aya hii kwamba ni aslun kabirun fi at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi, ni msingi mkubwa katika kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kauli zake na vitendo vyake Na hali zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na inafahamika ya kwamba kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufuata mwenendo wake ni sehemu miongoni mwa sehemu za kumjua. Yani mpaka wewe wamjua, wajua tabia zake na mwenendo wake, ndio utaweza kumuiga, kwa sababu haiwezekani kumuiga wala kufuata mwenendo wake isipokuwa kwa kujua sifa zake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetiliwa mkazo wa kila Muislamu kupatiliza kumsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana katika misingi aliyotaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kwenye vitabu vyake vidogo vidogo ambavyo maadui zake wameshindwa kumkosoa, yani wameshindwa kutoa kosa kwenye vitabu vyake na kuonyesha kwamba huyu bwana ni mpotofu, angalia kwenye kitabu chake fulani kasema hivi, bali vitabu vyake alivyoandika viko wazi na ni vitabu vyenye misingi ya dini. Kwa hiyo wanakimbilia kwenye propaganda. Yeye anasema inapasa kwa kila Muislamu kujifunza mambo mangapi? Arba masail, sio? Jambo la kwanza, maarifatu al-abdi rabbahu, ni mja kumjua Mola wake. Lazima umjue Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana usome majina ya Allah na sifa zake, utamjua yeye subhanahu wa ta'ala kupitia kitabu chake na kupitia sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika maarifatu al-abdi, baada kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuijua dini yake Allah na kumjua mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Naam, mambo matatu Thalatha masail, mambo matatu. Jambo la kwanza kumjua Allah na kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam, na jambo la tatu ni kuijua dini kwa dalili. Kwa hiyo ni wajibu kwa Muislamu kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile tunavyokaa tukajifundisha kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, tukasoma majina yake na sifa zake yaliyo wajibu kwetu sisi kumfanyia Allah, haki za waja kwa Allah na haki zake kwa waja wake subhanahu wa ta'ala. Basi vile vile tuna uwajibu wa kumjua mtume sallallahu alaihi wasallam, na usipomjua vile inavyotakiwa kama alivyoelezewa kupitia Qur'ani na alivyojieleza yeye na walivyoelezea waliomuona yeye, basi ni rahisi kudanganywa ukasikia habari za uongo uongo zinazomhusu yeye sallallahu alaihi wasallam, na pengine ukasadiki kwa sababu humjui mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaangalia utangulizi tu wa kitabu hiki. Kwa hiyo ni wajibu kwa Muislamu kusoma mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam na kupatiliza hilo, kwa sababu yeye ni khairul ibad na ni qudwatul alamin wa sayyid waladi adam ajma'in. Yeye ni mbora wa waja na ni kiigizo, ni ruwaza njema kwa ulimwengu, na ni sayyid wa wana wa Adamu wote. Na haya ameyasema yeye sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndiye bwana, sayyidu waladi Adama, ndiye bwana wa wanadamu. Na ash-shamail, zinaposemwa ash-shamail, mtu akasema hili jambo fulani hili ni katika ash-shamail. Nini maana ash-shamail? Na kitabu kimeitwa kwa jina hilo hilo, Asshamaailu Almuhammadiyya. Shamail maana yake ni khisalul insani, tabia za mtu, mambo yake, wa awsafuhu, na sifa zake, wa akhlaquhu wa adabuhu, na akhlaqi zake na adabu zake, na mfano wa hayo. Mfano mtu akisema fulanun hasanu shamail, mtu fulani ni hasanu shamail, mzuri wa shamail, maana yake hasanul akhlaq, mwenye tabia njema, mwenye tabia nzuri. Karimu shamail, Maana yake ni karimul akhlaq, mwenye tabia tukufu. Kwa hiyo kitabu hiki kimepewa jina la Ash-Shamail, zikanasibishwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akimaanisha al-Imamu Tirmidhi rahimahullahu ta'ala kwamba yeye anazungumzia akhlaqi, yani tabia, na adabu, yani adabu, na yale yote yanayofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika kusoma jambo hili au kusoma tabia hizi na mwenendo huu na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna faida nyingi tu zinazopatikana. Tutazitaja baadhi. Miongoni mwa sifa hizo ni katika mambo yenye kuwajibisha imani, ni katika mambo ambayo ni mambo ya wajibu kwa watu wa imani na yanapelekea kuzidi imani. Kila mtu anapokuwa ana maarifa yake yamezidi na yameongezeka katika kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo inavyozidi imani yake na ndipo kunapopatikana kuzidi kwenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila mtu anapokuwa anamfahamu zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili humpelekea kumuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi. Jambo la pili au faida ya pili, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni faradhi ambayo Allah ameifaradhisha kwenye kitabu chake kwa waja wake na kupitia sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Bali kumpenda yeye katika Uislamu, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni faradhi ambayo imetangulizwa juu ya kuwapenda mtu kumpenda baba yake na mama yake na watoto na watu wote. Yani kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la kwanza kuliko mtu anavyoipenda nafsi yake, kuliko mtu anavyompenda baba yake na mama yake, kuliko anavyowapenda watoto wake, na kuliko anavyowapenda watu wote. Haitatimia imani ya mtu ikiwa kuna wengine anawapenda zaidi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumpenda Allah kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata nafsi yako inatakiwa ije baadaye. Hivyo ndivyo ilivyo Kiislamu, na hilo halikamiliki la kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, sharti umjue. Utajua kwa nini unatakiwa wewe umpende zaidi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukilijua hilo, basi utapata tabu, kwa sababu itafika wakati utaambiwa hili ndilo alilofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakiwa wewe ulifanye. Wakati huo huo nafsi yako yapenda hili, nafsi yako yapenda jambo fulani na imeshazoea kufanya jambo fulani. Kwa hiyo waona niifuate nafsi yangu au nifuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukawa wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona kwamba hapana, haya ya nafsi yangu yako nyuma, haya itabidi nimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale zamani, katika zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wako tayari kufa kwa ajili yake, mtu afe yeye, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam abaki hai. Na haya yaliwahi kutokea na kuna visa vingi tu, lakini kisa kilichokuwa wazi ni kisa cha sahaba mmoja kiitwa Khubayb ibn Adi radhiyallahu ta'ala anhu. Alinaswa siku moja akaangukia kwenye mikono ya makafiri, wakati uadui ni mkubwa. Walipomchukua wale watu wakawa wanamsulubu, wanampiga, wanamgongomelea misumari mahali, alafu baada ya siku kadhaa aliyeuawa. Sasa wakati walikuwa wakimwadhibu hivyo, wakamuuliza, wakamwambia, waonaje wewe lau kwamba tukuondoe wewe hapo usalimike, tumweke Muhammad mahala pake?
Kisa chake ni kirefu, lakini hapa nazungumza ikhtisar mahali shahid, masala mpaka alipotaka aachwe swali na wengineo. Lakini yeye aliulizwa hivyo, akasema wallahi hapa nilipo sitamani Muhammad aguswe hata na mwiba tu, wachilia mbali aje akae hapa nilipokuwa mimi, mimi afadhali nife, lakini Muhammad asiguswe hata na mwiba. Kwa hiyo mapenzi yao yalifikia hivyo kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali alipokuwa na maula wake Zaid bin Haritha, walipokuwa kwa Taif, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda Taif, akawa anawalingania jamaa zake kule. Ikawa watu wa Taif wamefanya khiana kubwa sana, wakamkadhibisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu wakawatafuta wale wahuni wa mji, wakawaamrisha wale wahuni wao wamsomee Mtume sallallahu alayhi wasallam na wampige. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa azomewa na apigwa kwa mawe. Huyo kaingia katika mji wa watu, wakamrushia mawe, ikawa yule maula wake jiwe likirushwa amkinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, jiwe lampiga yeye. Wakapigwa mawe mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akavuja damu, ikambaa kwenye visigino kuna damu, lakini mawe mengi yamempiga Zaid. Nikija ili amkinga Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimpate, nampata yeye. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba, na ndivyo Waislamu wanavyotakiwa wawe kwa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko, kashakufa, lakini ameacha mafunzo yake. Sisi Waislamu tunatakiwa tuyakingie kifua mafunzo yake, kuhakikisha kwamba hayachezewi, hata kama nafsi zetu zitaangamia. Hayo ndio mahaba ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafundisha hivi, nafsi ya kuvuta kushoto kwamba nenda hivi, pigana na nafsi yako, ubaki katika mafunzo. Utalifanya hili kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifunza. Hayo ndiyo mapenzi ya kweli. Watu pengine ndugu, marafiki, wazazi wataka upite kushoto, na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimesimama sawa sawa. Wewe simama katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo ndio mapenzi ya kweli, mahaba ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama madai, naweza nikadai mimi na ukadai wewe, alafu kila mmoja ajifanya ampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwenye mafunzo ndipo inabainika kwamba nani anampenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na watu wengi wamefeli katika hili. Madai ndio yako mengi zaidi, tutafuata yale ambayo tunaona kwamba yana maslahi na sisi, lakini yale hasa aliyoyafunza katika misingi ya dini na kuihami dini yake, wengi wetu nafsi zetu tumeziacha na sheitani, tukamwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumwangalie kimaumbile, hatuwezi kumwiga kwa sababu hayo hayaingii katika kuiga. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tulivyosoma, alikuwa mrefu, hakuwa mrefu sana, au alikuwa na nywele hivi na hivi, huwezi kumwiga katika hilo kwa sababu hayo ni maumbile tayari. Huwezi kusema kwa sababu Mtume alikuwa Mwarabu na mimi ngoja nijichubue niwe mweupe kama Mtume. Sio? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele za singa, kwa hiyo na mimi itabidi nitie dawa niondoe kipilipili. La. Au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na pua iliyonyooka, kwa hiyo na mimi itabidi nikafanya operation ninyooshe pua yangu, niondoshe pua ya kibantu. Sio hivyo. Yako mambo ya kuiga. Sasa zile tabia zake na mwenendo wake, mavazi yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kula kwake, kulala kwake, namna, yani mambo kama haya, muamala wake na watu, alivyokuwa akitaamali na watu, watu wazima, watu wadogo. Tumefahamu. Kwa hiyo kuna mambo ya kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zake, namna alivyofanya ibada Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hiyo katika mambo yanayopatikana kwenye kusoma shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia vile vile jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanywa kuwa ni kiigizo chema. Hili nalo linaungana na hilo litangulia. Kwa hiyo lazima tujue tutamwiga kwenye lipi, lipi la kuigwa na lipi sio la kuiga.
Mwingine anakuambia sasa bwana, sunna ziko nyingi bwana, kama wewe waona hii basi mimi nachukua hii bwana. Lakini hapo ujue hataki kufuata, kwa hiyo atafuta udhuru. Lakini usawasawa ni kwamba watu watakiwa wamuige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo, katika maisha yote, namna alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi kumfikia kwamba ikawa 100 kwa 100, lakini tunaweza kufanya juhudi tukapata sehemu kubwa katika mafunzo yake. Kadhalika ukisoma katika faida zinazopatikana ni kwamba Allah tabaraka wa taala amemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni bora kwa waumini kuliko nafsi zao. Na hadithi katika Sahihi al-Bukhari kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi nambari 2399, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fi dunya wal akhirah, hakuna mu'min yoyote isipokuwa mimi ni bora zaidi kwake yeye katika dunia na akhira. Iqra'u in shi'tum, someni mkitaka. An-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, nabii ni bora zaidi, ana haki zaidi kwa waumini kuliko nafsi zao, kuliko nafsi zao. Kwa hiyo hilo pia linapatikana katika kusoma shamaili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaligundua hilo na mengine mengi. Lakini miongoni mwa haya pia utafahamu kwamba Allah tabaraka wa taala amemtanguliza kwenye Qur'ani na amemsifia kwa sifa nzuri. Kadhalika Allah tabaraka wa taala amewaamrisha waja wakithirishe kumswalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila unapozidi kumfahamu Mtume, basi ndipo utazidi kumswalia yeye sallallahu alaihi wasallam, ile swala inayotakiwa kisheria, kwa sababu kuna utaratibu. Kwa kuwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada, utafahamu wewe umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa aina gani. Na ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala akawa anasema walihadha kanat salatu ahli al-ilmi al-arifina bisunnatihi wa hadihi almuttabi'ina lahu alayhi khilafu salati al-awami alayhi. Na kwa sababu hii ndio ikawa swala ya wale wenye kumjua, kujua sunna zake na mwongozo wake na wenye kuufuata, iko kinyume na sala ya wajinga ambao anasema alladhina hadhuhum minha, ambao hadhi yao wao katika na fungu lao katika hiyo swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iz'aju a'dhaihim biha wa raf'u aswatihim, ni kufanya kuvikera na kupigia kelele viungo vyao na kunyanyua sauti zao. Wao kuna kupiga sallallahu alaihi wasallam, basi makelele tuona kwamba ndio kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa sivyo. Wa amma atba'uhu al-arifuna bisunnatihi al-alimuna bima jaa bihi fasalatuhum alayhi naw'un akhar, ama wafuasi wake wenye kumjua yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale kujua yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, swala yao kwake yeye iko katika aina nyingine. Kwa fa kullama izdadu fima jaa bihi ma'rifatan, kila wanapozidi katika yale aliyokuja nayo kuyajua, izdadu lahu mahabba, wanazidi kumpenda, wa ma'rifatan, na kumjua, bihaqiqati salati almatlubati lahu min Allah ta'ala. Haya maneno yanapatikana kwenye Jalaul Afham, kitabu cha Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufahamu mfumo wake na maisha yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kunahesabika kwamba ndio kufahamu mfumo kamili wa maisha ya Muislamu, na ndani yake inapatikana khairi na utukufu kwa kila Muislamu. Na kadhalika kumfahamu yeye kama masala jikariri ndiyo katika kuzidi imani. Na ndio maana wale ambao walikuwa hawakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ilikuwa ikiwabeza ikiwaambia am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, au hawakumjua mtume wao basi wakawa wao ni wenye kumshangaa, wenye kumpinga. Wanampinga kwa sababu hawakumjua. Na man jahila shay'an adahu, hii ni kawaida.
Yeyote ambaye kitu hakijui basi ukifanyia uadui. Mtu kama hajui kitu anaweza kukifanyia uadui, lakini akibainikiwa ataona kwa nini nilikuwa ningefanyia uadui jambo hili, kumbe ni jambo la sawa. Hivi ndivyo ilivyo kibinadamu. Kwa hiyo biidhnillahi alkarim sisi tutayasoma mafunzo haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lengo la kusoma mafunzo haya ni kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ili tuweze kumuiga kwa kadri ya uwezo aliotupa Allah subhanahu wa ta'ala, ala qadri istitaa. Na katika yale mambo ya lazima kumuiga, basi tutajipinda, tujitahidi kwa kadri ya uwezo wetu tumuige yeye sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tayib, anasema al-Imam at-Tirmidhi Abu Isa. Imam at-Tirmidhi jina lake anaitwa Muhammad ibn Isa. Muhammad ibn Isa. Kunia yake anaitwa Abu Isa, nisba ya Tirmidhi. Katika kitabu hiki anasema akhbarana Abu Raja. Abu Raja ni nani? Anasema Qutaiba ibn Sa'id ibn Man ibn Tarif ibn Jamil Abu Raja al-Baghlani rahimahullahu ta'ala. Huyu katika mashaikh zake wakubwa al-Imam at-Tirmidhi. Naye amepokea kutoka kwa Malik ibn Anas, Imamu Dar al-Hijra. Naye amepokea kutoka kwa Rabi'a bin Abi Abdurrahman maarufu Rabi'atu ar-Ra'i, sheikh wake Imam Malik. Naye amepokea kutoka kwa Anas bin Malik sahaba radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba yeye amemsikia akisema, akaelezea kwamba Anas sasa anamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Anas ni kijana mdogo alilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake Ummu Sulaim alimpeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, huyu kijana nakupa mtumie kijana wako. Akawa Anas ni khadimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimtumikia Mtume miaka 10. Lakini wakati alikuwa Anas bado mdogo kidogo, lakini tayari ana ufahamu, ni mtu anaweza kuona jambo akalifahamu. Alikuwa ni mdogo lakini tayari kashakuwa na upambanuzi, ana tamyizi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwombea Anas mambo mangapi? Matatu, sio? Allah ampe umri mrefu wenye baraka, amkithirishie mali, ampe watoto. Anas aliishi zaidi ya miaka 100. Alafu Anas alikuwa tajiri, alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na mali nyingi, na mpaka anakufa katika dhuria yake ana watu kama 100 hivi, watoto pamoja na wajukuu zaidi ya 100, kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye anamjua vizuri sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa akimtumikia Mtume. Kwa hiyo anaeleza hapa katika wasifu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasifu wake, shamaili zake. Anasema laisa bitawili alba'in, hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mrefu wa kupitukia. Yani kwamba sasa ukasema kuna mtu mmoja mrefu kapita hapa, yani huwezi kusema mrefu, yeye urefu wake ni wa wastani. Wala bilqasiri, wala hakuwa mfupi, kwa maana alikuwa kati na kati. Wala bil abyad al amhaq, wala hakuwa mweupe mno. Yani amhaq ni ule weupe moja kwa moja ambao kuna watu wako namna hiyo, wazungu, Waarabu, hasa wale watu wa sehemu za baridi, Scandinavia kule, Norway, watu kama Sweden, Denmark, na wazungu utakuta kuna watu weupe kama karatasi, ule ni al-abyad al-amhaq. Sasa Mtume صلى الله عليه وسلم hakuwa vile, hakuwa na weupe huo. Wala bil adam, wala hakuwa na rangi nyeusi, yani hakuwa na rangi nyeusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani hakuwa ni asmar, kwa maana hakuwa mweupe sana wala hakuwa mweusi, kwa maana kwamba rangi yake ni bayadun mushrabun bilhumra, Ana weupe ambao umechanganyikana na wekundu kidogo. Wala bilja'di alqatati wala bisabiti, wala hakuwa na nywele za maboga, nywele zimejifunga funga hivi, hakuwa na nywele hizo, wala hakuwa na nywele za sabiti, nywele zilizoachia, yani sha'r almustarsil, yani nywele ndefu ambazo zimenyoka. Na kuna watu wako na nywele za sampuli hizo, nywele zake ilikuwa ziko kati na kati ya hivyo, yani wasat baina dhalik. Anasema Anas, ba'athahu Allah ta'ala ala ra'si 40 sana, Allah tabaraka wa ta'ala alimtuma yeye, alimpa utume yeye mwishoni mwa miaka 40. Alipotimiza miaka 40 imekamilika hasa, akapewa utume. Alipotimiza miaka 40, nubia indama atamma min al-umri 40 sana, alipewa utume alipotimiza miaka 40, akili yake ishakamilika, amekomaa, akapewa utume. Fa aqama bi Makkah 10 sinin, akaishi Makka miaka 10. Katika baadhi ya riwaya imekuja 13 sana, miaka 13, na huo ndio muda alioishi Makka. Baada ya kupewa utume akakaa Makka miaka 13. Kwa hiyo akakaa miaka 13 akiwa ni nabii. Kwa nini imesemwa 10 sinin, miaka 10? Wanasema imesemwa 10 sinin akihesabiwa ule muda wa kudhihirisha utume, kwa sababu miaka 3 alikuwa akifanya siri, hajadhihirisha bado, anakwenda chini chini. Lakini baada ya miaka 3 Mtume sallallahu alaihi wasallam akadhihirisha risala aliyopewa. Na hii ni pale ilipoteremka aya katika suratul Mudaththir, qum faandhir, simama uonye watu. Ndio akaanza kuwaonya watu, akapanda juu ya Jabali Safa akawalingania watu. Kwa hiyo ikahesabiwa miaka 10, lakini hasa ni miaka 13 kama ilivyokuja katika riwaya nyingine. Wa bil madinati 10 sinin, na Madina amekaa miaka 10. Watawaffahu Allahu ta'ala ala ra'si 60 sana, na amemfisha yeye Allah mwisho wa miaka 60. Mtume صلى الله عليه وسلم amefariki akiwa na miaka 63. Lakini utaratibu huu katika lugha ya Kiarabu upo, inaitwa ilghaul kasri, kuzipuuza zile namba ndogo. Natajwa 10 tu fulani amefariki akiwa na miaka 50. Kwa kama alikuwa 52, 53, ile inahitaji ile zile namba ndogo ndogo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na miaka 63. Walaysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ratan bayda, na hakuna katika kichwa chake na ndevu zake nywele nyeupe 20. Tukizihesabu kwenye kichwa chake na ndevu zake, basi kama kuna nywele nyeupe hazifiki 20. Kwa maana amefariki bado ana miaka 63, na ndevu na mvi katika ndevu zake na kichwani kwake zilikuwa ni kidogo, la yasulu ila 20 sha'ra, hazifiki 20. Ambapo watu wengine akishafika miaka 40 kichwa kimejaa mvi, watu wazeeka. Sio dhambi, kwa sababu sio mambo haya kumwiga Mtume صلى الله عليه وسلم, lakini yeye alikuwa hivyo. Amefariki Mtume صلى الله عليه وسلم akiwa na miaka 63, baada ya kupewa khiari. Alipewa khiari ya kuishi na kufariki. Katika hadithi ya pili tuimalizie kwa sababu inafanana na hii, haina maelezo. Tayib, hadithi hii imepokewa kutoka kwa Humaid bin Mas'ad al-Basri, amesema, amemsimulia Abdul Wahhab naye ni Ibn Abdul Majid al-Thaqafi kutoka kwa Humaid kutoka kwa Anas bin Malik. Humaid ni Tawili, sio? Radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rab'atan, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkatikati wa kimo, ndio maana rab'a almutawassitu fil qama, katikati wa kimo wa umbile. Akafafanua kwamba maana nini maana ya rab'a, akasema laisa bitawili Albaini wala bilqasir, si mrefu aliyepitiliza wala si mfupi. Hasan aljismi, mzuri wa kiwiliwili. Wa kana sha'ruhu laysa bija'din wala sabitin, na hazikuwa nywele zake, na zilikuwa nywele zake si nywele za maboga wala zilizonyoka. Asmara laun, ni mwenye rangi iliyochanganywa nyeupe iliyochanganywa na wekundu. Idha masha yatakaffau, iko hivyo kwa anapotembea kana kwamba anateremka kutoka sehemu ya uinuko. Yani Mtume صلى الله عليه وسلم imeelezewa kwamba alikuwa hatembei kilele mama, yansab yanhat min sabab, kaannama yanhat min sabab, kana kwamba anateremka kutoka kwenye mteremko, kama vile anateremka kutoka sehemu yenye mteremko. Ndivyo alivyokuwa akitembea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo imedhibitiwa mpaka namna alivyokuwa akitembea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hatembei kinyonge nyonge. Kwa hiyo anasema yatakaffa, alikuwa anatembea kwa haraka, yani idha masha kaannama yanzilu min munhadir, anapotembea kana kwamba anateremka kutoka kwenye mteremko, kana kwamba anateremka kutoka juu kwenye sehemu mteremko. Katika riwaya nyingine ya Ali bin Abi Talib anasema idha masha yatakaffau takaffua kaannama yanhattu min sababi, anapotembea atembea kwa haraka kana kwamba anaporomoka kutoka kwenye sehemu ya juu. Kwa hiyo hizo ni hadithi mbili tumezisoma leo, na insha Allah darasa nyingine tutasoma kama ni hadithi 4 5, kwa sababu hakutakuwa na utangulizi. Leo tumeanza na utangulizi wa kitabu hiki. Wallahu ta'ala a'lam. Na wakati wa kusali utakuwa umefika. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.